Na baada ya kupata maneno kutoka kwa mashabiki, hebu tupate maneno kutoka kwa mtaalamu ambaye anakwenda kutuchambulia jinsi mechi ilivyokuwa. Niko na Jimmy hapa na anakwenda kutuelekeza nini ambacho kilitokea na nini ambacho kimepelekea Yanga kupoteza 3-1. Lakini kabla hatujaja kwa mchambuzi wetu, ni kupatia summary fupi tu ya kile ambacho kilitokea katika mechi hii. Tabora walianza kufungua magoli yao ambapo Offen Chikola alifunga dakika ya 19, lakini pia dakika ya 45 akafunga mara baada ya Yanga kukosa penati ambayo alipewa Aziz Ki. Lakini pia klabu ya Tabora ikaongeza goli la tatu kupitia Nelson Maganga, lakini pia mara baada ya goli hilo Clement Mzize ndiye pekee ambaye alifanikiwa kuifungia klabu ya Yanga goli la kufutia machozi. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu sana upande wa Yanga. Karibu mchambuzi, mechi kwako ulionaje?
Nikitazama mchezo bora kabisa kwenye Premier League kati ya Yanga dhidi ya Tabora United na naweza nikasema mchezo ulikuwa ni bora kwa sababu timu imekuja imejipanga, imekuja kutafuta matokeo na imepata matokeo na imepata pointi 3 na goli 3. Yanga nadhani waliingia na kampeni yao ya kupata ushindi mapema, lakini vijana wakaingia na plani ya kupiga counter attack na wamefanikiwa, wamepiga counter attack. Yanga akiwa wamebaki mabeki wachache, Tabora wakaanza kupata goli la kwanza, goli la pili hivyo hivyo, wamepiga counter attack, Yanga wamebaki mabeki wachache, wameweza wakapata goli la pili na goli la tatu pia hivyo hivyo. Yanga wameenda kushambulia, wamepanda wengi, nyuma wamebaki wachache, Tabora United ameweza kuandika goli la tatu.
Na ni wapi ambapo klabu ya Yanga ilikuwa inakosea kupelekea kupoteza mechi hii?
Mimi nadhani Yanga imeweza kupoteza kwa sababu hali ukiangalia Yanga dakika nadhani ya 18 kama sio 19 Andabwile aliumia, na ukiangalia Yanga mabeki wake Dickson Job ana kadi za njano mbili, na nikitazama Baka akiwa ana kadi nyekundu, kwa hiyo ameukosa mchezo wa leo. Hivyo hivyo Job ameukosa mchezo wa leo, imeweza kuwapelekea Yanga kukosa mabeki wote wakati na kumpata mmoja ambaye ni Mwamnyeto, na Mwamnyeto naye akaingiziwa mtu ambaye ni Andabwile, Andabwile naye akaumia. Kwa hiyo ikabidi box to box midfielder Khalid Aucho aweze kurudi kucheza beki ya kati, na kama unavyoelewa uzoefu wa mabeki unaweza ukafanya vijana wakapambana, kwa sababu mabeki kipa anapokuwa na ulinzi mzuri basi inamsaidia hata yeye kuwa na confidence.
Je, hii tunaweza kusema ni kwa sababu ya kukosa rotation kwenye mstari wa ulinzi ule wa Yanga? Maana tumekuwa tukizoea kuiona ile back four ikiwa ni ile ile. Je, leo wameathiriwa na kuto kufanya rotation?
Mimi nikitazama, unajua hata coach anapokuwa kwenye maandalizi ya mchezo, mabeki anaongea nao peke yao, viungo peke yao, mastriker aidha na washambuliaji wengine peke yao. Lakini ukitazama leo hii viungo ambao walitakiwa wacheze katikati basi wanarudi kucheza baki na kwenye kucheza beki ile, mimi najua kabisa ukimtazama Khalid Aucho alikuwa achezi kama beki ambaye ni mzoefu, alikuwa anacheza kama box to box midfielder, na hiyo ndio imemsababishia. Ukiangalia alikuwa na overlap sana kwa sababu yeye ameshazoea kucheza eneo la kati, kwa hiyo hiyo ikawa ngumu kwake kweli kucheza eneo la beki yeye, na ikamfanya Yanga kupoteza kwa goli 3-1.
Tukiachana na Yanga, ni wapi ambapo ulikuwa ubora wa Tabora ambao wamejihakikishia kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga?
Mimi nadhani mbinu ya kocha wao imewafanya kwamba Tabora waweze kufanikiwa, kwa sababu unapocheza na Yanga asilimia kubwa Yanga anakuwa anashambulia, kwa hiyo muda wote anakuwa yuko juu. Kwa hiyo Tabora akaweza kutumia counter attack na kweli kafanikiwa, kwa sababu naona kocha wao ndo mfumo ambao aliingia nao. Mbele walikuwepo Heritier Makambo na Yacouba Songne pamoja na mfungaji wao wa bao Chikola. Umeona? Walikuwa watatu tu, lakini wote walikuwepo nyuma, na mipira ukiangalia ilikuwa ni ya kuvusha na wamefanikiwa, wamevusha, wamepata matokeo ya magoli 3-1 na pointi 3.
Asante sana mchambuzi Jimmy Emmanuel. Basi msimamo sasa utabakia kama ifuatavyo. Simba wakiwa kileleni namba 1 wakiwa wamecheza mechi 10 pointi 25, wakati Young Africans wakiwa wamecheza mechi 10 pointi 24 wakiwa wamezidiwa pointi 1 na klabu ya Simba. Singida Black Stars wamecheza mechi 10 pointi 23 wakiwa wamezidiwa pia pointi 1 dhidi ya Young Africans, na nafasi ya 4 atakuwepo Azam FC aliyecheza michezo 10 lakini akiwa na pointi 21. Hii ndiyo NBC Premier League, ligi ngumu sana, na ugumu huu tumeanza kuuona dakika za mwanzo kabisa. Hii inaashiria mwisho mzuri ambao wakati mwingine bingwa wa ligi hii hatabiliki, na hiki ndicho ambacho kinakwenda kuamua ubora wa ligi hii bora, ligi nambari 5 kwa Afrika. Basi huu ndio mwisho wa video hii. Mimi ni Michael Mgani wa Michael Epic TV. Usisahau kusubscribe. Kumbuka hii hapa ndipo ambapo unajipatia taarifa mbalimbali za michezo, habari za michezo. Hivyo usisahau kusubscribe, ujiunge na jamii hii ya Michael Epic TV. Bye bye.